Mitandao ya kijamii juu ya kauli ya msanii wa Bongo Flava Baba Levo. Kwa kuwa leo huko hapa, labda take yako ni nini, labda kwa sababu ni kitu Bongo Movie, na wewe kwa sababu mmoja kati ya watu ambao pia unahusika kwa asilimia kubwa kwenye industry ya Bongo Movie, labda ungelizungumzia kwa njia moja ama nyingine,
Kwanza ni sio busara mimi kuizungumzia hiyo issue. Mimi niko tofauti brother. Siwezi kuzungumzia chochote alichokizungumza Baba Levo. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake kile kitu ambacho anakiona sahihi. Ukiona wewe kama umeguswa katika namna fulani ama nyingine, maana yake unahusika katika hilo swala. Lakini wewe ukiona umekaa kimya, unakiheshimu kile mtu ambacho unakizungumza, maana yake husiki na hicho kitu. Kila Mtanzania ana maoni ya kuzungumza kile kitu ambacho anakiona yeye ni sahihi. Kwa hiyo kama yeye aliona hivyo, basi hiyo ni kwa upeo wako uweze kusema kwamba sio kweli. Ah, unabishana vipi sasa? Kama umeguswa maana yake unafanya hivyo vitu. Kama umeguswa ufanye hivyo vitu. Wewe ushaona katika hayo makundi?
kwa sababu aliwajumuisha akawaita manyumbu, sijui kitu kama hicho.
Sasa kwa nini unapojumuisha kama umeitwa wewe manyumbu na wewe sio nyumbu, kwa nini ubishane na mtu? Eh?
Sawa. Big Six iko mjini, imejaribu yenyewe kujipanga kama inataka kurudi. Ni wadada ambao nyinyi ndio mliwapa nafasi kwenye filamu zenu na wakafanya vizuri, ukimzungumzia Uwoya, Wolper, sijui na wengine wote ambao wapo mle. Nitegemee Ray kwa sababu najua kuna watu wanatamani kuwaona tena. Yaani kuna mtu anatamani kumuona Ray leo akicheza na Wolper ama na Uwoya wakifanya vile walivyofanya nyuma. Nikutegemea utaivuta ile Big Six kwako tena ukafanya nao kitu ambacho kitakuwa kizuri na kikali kama zamani.
Lengo ni kuwatumia hao watu ambao umewataja. Lakini unajua kwa nini tasnia imedumaa? Tasnia imedumaa kwa sababu watu wetu watu wapya. Hata katika mziki leo mnaona mziki unapiga hatua na watu wanatengeneza hela, a lot of money kwa sababu wanajaribu kuzalisha watu wapya kila siku. Leo hii hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Zuchu. Leo Zuchu ni star mkubwa sana katika nchi hii, katika mambo ya mziki, anapendwa na watu wengi. Sawa. Leo hii tulikuwa tumjui Harmonize, Nasibu alimtoa Harmonize. Leo hii tulikuwa tumjui Rayvanny, kile Rayvanny sasa hivi anajulikana na watu wengi sana. Kwa sababu watu wote wanazalishwa watu wapya. Lakini hebu niambie, baada ya Wolper, baada ya Uwoya, baada ya Wema, hebu nitajie msanii gani mwingine aliyekuja katika kizazi hichi cha Tanzania amekuwa mkubwa kama wale waliokuwa? Hakuna. Ndio maana tasnia hii imedumaa. Sasa lengo ni kuwatumia hao, lakini lengo ni kutaka kuzalisha watu wapya. Mimi na karama hiyo. 80% ya wasanii unaoona wa Bongo Movie wametoka katika mikono yangu. Hata kuna watu wengine wanasemaga na washangaga sana kwamba eti Lele bebo na Kanumba, ndio maana sasa hivi haonekani. Wakati huyo Kanumba katoka katika mikono yangu mimi. Johari huyo katoka katika mikono yangu mimi. Au kina Tea, au kina Uwoya wote, kina Wolper wote. Na ninasema kwa confidence kwa sababu nimefanya hivyo kweli. Si wao, si mastaa mnawajua. Nasema kabisa Uwoya katika mikono yangu, sinema ya Oprah mnaikumbuka? Na hiyo tulimtoa alikuwa anapita tu maskini ya Mungu pale Upanga, Game First Quality. Nimekaa na Mwalimu Kanumba aje tunatafuta mtu character ya kucheza ile Oprah. Tukamwita mmoja tukaona ameshindwa. Yule kapita katika taxi bwana Kanumba kaniambia Uwoya yule, tukamwita Uwoya. Uwoya akashuka tena, kumbuka amevaa manguo ya jeshi. Tukamuita, tukamwambia wewe unafaa. Nakumbuka sio zina nguo ya jeshi kama jeshi alikuwa amevaa ile style. Wewe zamani sio kwa sister dua kipindi kile wanatamba. Tukaambiwa nataka uigize sehemu fulani. Na bahati nzuri bwana akaipenda sana ile story. Tukamuingiza kwa mkurugenzi pale Game First Quality, akazungumza naye, tukaanza naye safari, tukaenda kushoot naye Zanzibar. Ndio mwanzo wa safari yake. Au unasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo karama nayo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi, tujaribu wasanii wengi wazuri wananisumbua katika DM, wanataka kuigiza. Nataka nizalishe watu wapya. Na uwezo huo ninao. Na chini ya kampuni hii K4S Security, kwa sababu sina pressure. Naweza kuchukua msanii yoyote Afrika hii kwa sasa. Chini ya mkurugenzi wangu. Matajiri wengi wanapata pesa hapo, utakuta kesho kampeleka mtu Dubai, kesho kamnunulia mtu macho matatu, lakini huyu jamaa ana back to society. Ukipewa hichi kidogo, unajua Mungu huteua mtu kusaidia watu wengine. Matajiri wengi wana moyo, hao kina Garibu wote matajiri wenye moyo mkubwa sana kusaidia watu. Kina Salama matajiri wanasaidia sana watu. Ndio maana wanazidi kufanikiwa. Lakini wewe ukipata tu, kwa sababu nilikuwa zamani sina hela, sasa nikipata hela tu nataka huyu ngoja nimfuate mwanamke wa Dubai macho matatu sijui 12 13 hivyo ni kesho tu Mwenyezi Mungu anakunyang'anya. Ukipata kitu saidia watu.
Umetaja vitu vitatu na kusema kwamba wewe ni the best, na hata tukitaja industry ya filamu jina lako haliwezi kukosa, kitu ambacho ni kweli. Ukasema pia nyinyi zamani mlikuwa mnapata muda wa kujiandaa mkatengeneza filamu nzuri ambazo zinaishi mpaka leo. Hawa Kwa sasa hivi soko tumeona limebadilika, na kwenye kubadilika kwa soko ambao wamelibadilisha na wenyewe wameendelea kufanya vizuri upande wa tamthilia. Why Ray asijaribu au amewahi kujaribu akafeli wapi kwenye upande huo wa tamthilia ambazo sasa hivi ukiziangalia karibu TV zote zina tamthilia na zina wapenzi, na kuna tamthilia nyingine zimevuka hadi border, zinashutiwa South, zinashutiwa wapi, zinapendwa. Ray vipi hapo? Au na wenyewe wamejiandaa kwa muda mfupi na wao mbona au yaani wewe umeshindwa vipi kupambana na hili soko jingine kwa ubora wako ule ule ambao uliweza kupambana kwenye soko la nyuma? Ray alifeli wapi?
Kwanza sijafeli katika upande huo. Sijafeli katika upande huo. Kwa sababu mimi nimetengea tamthilia mbili kali tu na zilifanya vizuri sana. Kwa mfano kama Tandi ilikuwa inaruka pale Azam, tamthilia ilifanya vizuri sana. Mpaka leo hii ukimuuliza Mtanzania yote atakwambia. Nimefanya Angel Faces ilikuwa inaruka pale Star Times, ni series nzuri mno. Ukimuuliza Mtanzania yote atakwambia anaijua. Ukizungumzia sasa kwa mfano katika upande ambao wengine wanavuka borders kwenda kushuti South Africa, kwenda kuwachukua wa Nigeria, tumeona paka wameenda paka Ghana kuwachukua kina Van Vicker, wamewachukua kina Zaki Oji, wasanii wakubwa tu pale nchini Nigeria. Unajua hizi budget zinatofautiana brother. Unajua kuna kampuni, kunasikia kuna series inalipwa mpaka dola 10,000 per episode. Na kuna series inalipwa mpaka episode 5,000 kwa episode. Yaani nikizungumzia episode nazungumzia kipindi kinachoruka siku hii, watu wanalipwa dola 10,000, milioni 21 mpaka milioni 22. Hiyo ni bajeti kubwa sana. Unaweza kufanya kitu chochote kile. Umenielewa? Lakini katika TV zingine sasa siwezi kuzitaja kampuni gani natoa hii, kampuni gani natoa hii. Mimi katika kampuni zingine hizi utakuta umepewa hela nyingi sana. Ni dola 1500 kama milioni 3 per episode. Kuna wasanii, kuna production. Hapo pia wanatakiwa lipa asilimia 15 za VAT katika hiyo hiyo pesa utakayolipwa. Sasa just imagine hiyo pesa unaigawanya vipi ufanye kitu kizuri? Kwa hiyo sijafeli, lakini hawa waona wamefanikiwa katika upande wao, manake bajeti yao ni kubwa. Shehe, ukilipwa dola 10,000 manake ni milioni 22 mpaka milioni 23. Ukifanya tu wewe ubaki kama milioni 10 tu, yani ndio ya kwako ya kutumia na maisha yako na familia yako. Upate 15 milioni utengeze episode moja. Utatengeza kitu kizuri sana. Ndio maana unakuta tunasafiri mpaka nje za nchi. Unaenda South Africa, umeenda Nigeria, umeenda Ghana kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kinachotukwamisha sisi ni bajeti. Bajeti na muda wa kufanya yale maandalizi ya kile ambacho unakifanya.
K4S kwako hilo unaliona sasa ni kwa sababu wamesema wao wanaweza kutia mzigo kwako. Tukutegemea unavuka boda unafanya makubwa kwa sababu bajeti yao ni nzuri.
Yes, na maana nimesema kwamba nitaleta wasanii tofauti tofauti wa kuweza kufanya nao kazi. Nitaenda Ghana, nitaenda Nigeria, na tutavuka mpaka Marekani nitaenda. Sitowachukua hawa wasanii wengine kwamba ni wakubwa sana, lakini kuna baadhi, kuna movie moja naenda kushoot Marekani. Kwa ndio maana nasema mimi sirudi tena kwa masiara kwamba nifanye mambo yale yale ninayofanya kipindi kile, na ndio maana nikawa nausoma mchezo tu. Kwa nini mimi nashindwa kwenda kupeleka demo sehemu nikapita? Kila mtu mimi anahitaji kutengeneza, niingie katika kampuni yake niweze kufanya kazi. Lakini naona nitafanya kitu kile kile tu. Sasa wewe ukishakuwa mkubwa fanya vitu tofauti unavyofanya watu wengine wa kawaida. Sasa wewe mkubwa unafanya kitu anachofanya mdogo. Ndio inaonekana wote the same. Ndio kama kwa mfano kama zamani katika movie, baada tu ya msanii kuwa star, anaenda pale Steps. Anaomba budget, anaingia production. Lakini sio producer. Kwa producer hichi ni kipaji, sio kila mtu anaweza kuwa producer. Ndio maana unaona kuna makampuni mengine yamewakumbatia baadhi ya producer wao tu katika series. Ziko 3 au 4, hawabadilishi hao watu. Kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa producer. Sasa this time katika TV zingine kila mtu ni producer. Hatuwezi, na ndio maana tunakuwa Watanzania wanaona kwamba hawa wanachekesha tu. Hawa Bongo Movie wanachekesha tu. Lakini mimi nakuja kuibadilisha hii industry. Kama nilivyofanya mwanzo, mimi ndio nimefanya mwanzo, watu wakawa wanaangalia this name. Nilikuwa na Mariam Kanumba baada ya kusema kwamba tumechoka kuoneshwa bure sasa hivi katika TV, tunataka watu watununue, tulizamiria hivyo tukafanya hivyo na ikawa hivyo kweli. Tukaanza na Johari njia panda, nadhani kila mtu hapa mna asiyejua, tukapiga Madam Jal Desire, sijui ma Oprah, ma Offside, hizo ni movie bora zinazotaja. Mpaka ukitaja leo hivi watu wanazijua kwa sababu tulifanya mapinduzi hayo. Lakini kwa sababu sasa hivi tulikuwa kidogo baiki na yumba yumba, sasa ni bora tu ufanye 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 ufanye, unafanya kitu kile kile tu. Hapana, kama hela kula pembeni huku unaweza kuipata. Lakini kuja kwenye kari yangu sasa nataka nitengeneze kitu kikubwa na kitu bora. Na nawahakikishia kweli mtakuja kuona nisizungumze sana, kazi yangu itazungumza sasa hivi. Unajua tuna feri, una maneno mengi sana wanasema Bongo Movies tu wanarudia vitu vile vile, Bongo Movie wanafanya vitu vile vile kwa sababu tunafanya kazi under pressures. Kwa mfano Ukipata mkataba katika kampuni fulani, maana yake unatakiwa ufanye submission kila mwezi episode 20 au episode 13. Kwa hiyo unapewa pesa ndio unaenda kushoot. Yaani unapewa pesa unaingia location. Maana yake unachukua ile pesa ya watu unaenda kukimbizana, yaani ule mwezi mzima umalize episode zako 20. Ukishindwa kusubmit episode 20, it means lazima kuna kitu unakata. Lakini sasa nimekuwa security na kampuni hii, nitafanya kazi kwa utulivu. Nitafanya kazi kwa utulivu kwa chini yao, kwa sababu nitakuwa labda napewa fund, naandika bajeti yangu, nahitaji kiasi fulani cha pesa ili kuweza kutengeneza movie yangu au series yangu. Sina pressure tena kwamba na shoot na peka ikaruke. Nafanya kazi katika ubora. Ndio maana unakuta, sisemi kwamba wanaofanya wanafanya vitu vibaya. Utakuta ni mambo yale yale, story ni zile zile, kwa sababu hatuna zile preparation nzuri katika kazi zetu za Bongo Movie. Sio wote, baadhi yao. Na hii si walaumu wao, na walaumu hawa katika TV station, kwa sababu hawa wanakulimit wewe kwamba wanakupa ufanye episode 20 kwa mwezi usubmit. Hebu niambie kaka, episode 20 unazitengeneza ndani ya mwezi mzima, unafanyaje hizo kazi? Kwa hiyo hawa ni watu ambao watanidhamini mimi kazi zangu za sinema na series. Kwa sina pressure. Nachukua milioni zangu 100 au 300 mfano au 400, naongeza zangu location kambi, tunafanya mazoezi kwa utulivu, tunaenda location tunashoot scene 3, 4, 5. Lakini sasa hivi ukipewa pesa za TV yoyote unaijua wewe kwa siku, make sure unafanya scene 20 mpaka 25. Huo uwezo wa kufikiri unaupata wapi? Utafanyaje kazi nzuri? Zamani wanasema jamani Bongo Movie zamani kuna movies ya Dangerous Desire, sijui Yellow Banana, sijui Sikitiko Langu, sijui Johari, Njia Panda. Zilikuwa nzuri sana tofauti na sasa hivi. Zile tulikuwa tunachukua muda kuandaa. Tunakaa kambi pale, nakumbuka ile hoteli pale kwa Masawe pale Kariakoo, wiki 2 tunafanya mazoezi. Wiki hizi 2 tunaingia location. Sasa hivi unampa mtu script leo, anaingia kesho kushoot, hasomi script, hajui character yake ikoje, hawezi kuperform vizuri. Zamani tulikuwa tunafanya vizuri kwa sababu tulikuwa tuna muda. Sasa this time nilipokutana na mkurugenzi Mohamed Suluhu akaniambia, "Ray, mimi nakukubali sana, ni legend mkubwa katika film industry Tanzania. Sitaki ufanye kazi kwa pressure. Tulia, nitakuwa nyuma yako, utafanya kazi katika ubora wa kimataifa." Na nawaambia ukweli wa Tanzania, ninarudi katika ukubwa tu tofauti kabisa, ukubwa mkubwa mno. Nitatulia, nitafanya kazi kubwa chini ya kampuni ya K4H Security. Hawa watu sio wababaishaji. Yaani ukiniona nimekaa sehemu mimi nazungumzia kampuni hiyo, kampuni sio wababaishaji. Mimi ni mtu makini, ndio maana huwezi kunikuta katika mkusanyiko wowote au sehemu yoyote naambiwa nalinga, naambiwa nini, kwa sababu najitambua nini ninachokifanya. Kwa hiyo nilikaa kimya, nimekuja kutamka haya maneno, basi tegemeeni makubwa kutoka kwangu.
Okay, umekuwa star kwa muda mrefu na
Sawa, umetoka.
Naam.
umezungumzia kuhusiana na sasa hivi tutakapokuona utakuwa unatembea na security. Kwa nini sasa hivi? Ni baada ya kuwa ambassador maybe wa K4S Security ama mastar wa Bongo Flava ambao pia mara nyingi tunaona wamekuwa wakitembea na mabouncer, wasanii kama kuna Diamond na Harmonize. Kwa nini sasa hivi? Hii ni baada ya kuwa ambassador maybe?
Mimi nadhani ni mtu ambaye niko very humble. Nisinaga makeki mengi sana. Ni mtu anaishi katika low profile tu. Si ukuti najitangaza na gari fulani ama na nyumba fulani. Ni sio mtu wa kuishi katika maisha hayo. Na kama unavyosema nimekuwa star kwa muda mrefu, lakini sikuwa na bodyguard yoyote. Naingia sehemu yoyote na kula sehemu yoyote. Mimi napenda kuishi maisha ya kawaida tu. Sitaki kujicommit baadaye nikiwa sina kitu alafu naweza kuteseka. Umeelewa? Kuna watu wengi utakuwa unasema, wewe leo msanii wa zamani, lakini sasa hivi Nasibu, nyinyi mnamuita Diamond. Nasibu kapata hela au Harmonize kapata hela kuliko wewe. Lakini sio kila mtu anataka maisha ya show off katika nchi hii. Kila mtu ana lifestyle yake ya kuishi. Lakini sasa hivi kutokana na terms ya mkataba wangu na kampuni hii, katika condition mojawapo lazima nitembee nao, si kwa sababu ya kujishow off, ndio brand ambassador. Sasa brand ambassador vipi huyu mtu anayetangaza kampuni fulani afu anatembea peke yake? Kwa lazima niwatangaze hawa watu, na kuwatangaza hawa watu maana katika event tofauti tofauti lazima niende nao bodyguard, kwa sababu ni brand ambassador. Kwa nafanya hivi kwa sababu tu nimekuwa brand ambassador wa kampuni hii. Sifanyi hivi kwa kuonesha kwamba mimi ni nani au mimi ni star kwamba nitauliwa, na kwa sababu nafanya kwa sababu nimekuwa rasmi brand ambassador wa K4S Security, kampuni bora kwa sasa hapa nchini Tanzania ya ulinzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.